Yes bana, ule ugomvi kati ya msanii wa mziki wa Singeli Dulla Makabila lakini pia na aliyekuwa afisa habari Young Africans Haji Sunday Manara umeendelea kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii, na mpaka sasa wadadisi wa mambo wanakuambia kwamba ugomvi huu unaelekea pabaya baada ya Haji Sunday Manara lakini pia na mpenzi wake Zaiylissa kudaiwa kumshtaki Dulla Makabila kupitia kituo cha polisi cha Oysterbay. Na leo Dulla Makabila alihitajika kutii wito wa shtaka lake ambalo limepelekwa mezani na Haji Sunday Manara lakini pia na Zaiylissa wakimshtaki Dulla Makabila kwa kile ambacho kinazungumzwa kwamba kuwachafua kupitia mitandao ya kijamii kutokana na zile posti za Dulla Makabila ambazo amekuwa akiendelea kuziposti ikiwa kama ni promo ya ngoma yake ya Furaha ambayo ameiachia siku za hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ukipita kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Dulla Makabila utakutana na posti za dhiaka ambazo zinaelekezwa kwa Haji Sunday Manara na mpenzi wake Zaiylissa ambazo zinawekwa kupitia mitandao ya kijamii, ikiwemo kubwa ile posti ya Sokwe ambaye anataka kufanana hivi na Haji Sunday Manara ambaye amewekwa kupitia mitandao ya kijamii, kitu ambacho kupitia uwanja wa comment watu wengi wamekuja comment negative kuhusiana na hii posti ambayo Dulla Makabila aliweka kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakidai kwamba ni kama vile Dulla Makabila kupitia ugomvi huu hapa bwana anakwenda sehemu ambayo haistahili wao kuweza kufika kutokana na haya ambayo Dulla Makabila anayaweka kupitia mitandao ya kijamii. Lakini inazungumzwa kwamba Dulla Makabila bwana, baada ya video clip ama ile sauti ambayo ilikuwa ikimsikia akiwa analia kuhusiana na yeye kuachana na Zaiylissa bwana, ni kitu ambacho watu wengi wanaamini kwamba kilimchanganya kwa namna moja ama nyingine Dulla Makabila na kujiandaa kurejesha mashambulizi kwa upande wa Zaiylissa lakini pia na Haji Sunday Manara. Lakini silaha kubwa ambayo anazungumzwa kwamba Dulla Makabila yupo nayo na tayari inaelekea kwenda kuachiwa ni kuhusiana na video chafu za Dulla Makabila akiwa na mpenzi wa Haji Sunday Manara Zaiylissa. Hii ni moja jambo ambalo linazungumzwa kwamba Dulla Makabila ni silaha ambayo amebaki nayo na yupo tayari kuweza kuitumia kupitia ugomvi wake na Haji Sunday Manara. Na tumeona watu wengi wakiwa wanazungumza kuhusiana na jambo hili hapa kwa upande wa Dulla Makabila. Tumeona akiwa anazungumza mambo mengi ikiwemo kubwa kushare video clip kuhusiana na njiwa ambaye kwa madai ya Dulla Makabila anadai kwamba ni vitu ambavyo vinatumwa since day one ameingia katika ugomvi na Haji Sunday Manara, ndio kitu ambacho kinaonekana kuendelea kwa upande huu hapa. Sasa watu wengi wanazungumza kwa hili hapa, lakini wengi wakienda kumkosoa Haji Sunday Manara kutokana na hii hatua ambayo ameweza kuichukua ya kumfikisha kituo cha polisi Dulla Makabila kwa kumshtaki, ambapo wengi walienda mbali zaidi na kumkosoa Haji Sunday Manara kwa madai kwamba yeye ndo mtu pekee ambaye alilianzisha jambo hili hapa na amelianzisha kupitia mitandao ya kijamii. Wengi walitamani kuliona jambo hili hapa likiishia humu humu kupitia mitandao ya kijamii na sio sehemu ambayo Haji Sunday Manara ameweza kulifikisha kwa muda huu hapa. Lakini kuna ambao wanazungumzia kuhusiana na klipu za Haji Sunday Manara ambazo ameonekana akiwa anasema vibaya watu mbalimbali, mtu kama mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mo Dewji. Tuliona kuna kipindi ambacho Haji Sunday Manara aliingia kupitia mtafaro kuna Mo Dewji, na tukaona Haji Sunday Manara akimkosoa kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, lakini akizungumza mambo mengi sana ya dhiaka kuelekezwa kwa Mo Dewji, kitu ambacho kiliishia kupitia mitandao ya kijamii pekee. Lakini tukaona pia ile maneno ambayo Haji Sunday Manara alikuwa akielekeza kwa aliyekuwa mkurugenzi ama CEO wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Barbara Gonzalez. Ni moja kati ya mambo ambayo watu wengi wanakumbusha kwamba Haji Sunday Manara ni mtu ambaye anapenda sana kuwazungumzia watu vibaya kupitia mitandao ya kijamii, lakini linapokuja suala la yeye kuzungumziwa vibaya, basi reaction yake inakuwa ni negative sana na ana react vibaya. Hiki ndo kitu ambacho watu wengi wanakizungumza kutokana na ili sekeseke ambalo linaendelea kati ya Dulla Makabila lakini pia na Haji Sunday Manara, ugomvi ambapo umeanzia pale ambapo Haji Sunday Manara alipoweza kumchukua aliyekuwa mke wa Dulla Makabila Zailisha, na tunafahamu Zailisha alishawahi kufunga ndoa na Dulla Makabila maeneo ya Chamazi pale, ndoa ambayo ilipata nayo kuhudhuriwa na watu mbalimbali maarufu, lakini finally tukawa na mahusiano yake akaweza kuseparate na kila mtu kuchukua time yake, na sasa hivi tunamwona Zailisha akiwa na enjoy mahusiano yeye na Haji Sunday Manara, msemaji wa Young Africans kwa sasa. Sasa kitu ambacho kimepelekea Dulla Makabila kureact vibaya na kuweza kuachia moja ya ngoma ambayo inazungumzia mapungufu ama madhaifu ya Zailisha alikuwa mke wake. So hii ni moja kati ya jambo ambalo limemwamsha Haji Sunday Manara na kuona kuna moja ama nyingine Dulla Makabila anavuka mipaka kutokana na uhuru ambao yupo nao kwa sasa hivi hapa. Lakini wengi wanaamini kwamba Haji Sunday Manara bwana, kitu ambacho kimemfanya kumind sana ni pale Dulla Makabila kupitia ngoma ile pale kuweza kumtumia kwa jina la Mzungu, kitu ambacho Haji Sunday Manara amekireact tofauti sana. Sasa hii ni video ambayo ikimuonesha Dulla Makabila akiwasili kituo cha polisi cha Oysterbay, na hapa akiwa anatii wito baada ya kuweza kushtakiwa kupitia kituo hichi hapa. Ngoja nikasome comment mbili tatu kutoka kwa wadau ambao wamekuja kucomment kuhusiana na jambo hili hapa ambalo linachukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii, na tumeona watu mbalimbali wakiwa wanatoa maoni yao kuhusiana na sekeseke hili hapa, lakini wengi kwenda mbali zaidi na kuzungumza kwamba kwa haya ambayo yanaendelea bwana, ni vyema tu kwa pande zote mbili kuweza kufikia mwafaka, kuachana na mambo ambayo wanaendesha kupitia mitandao ya kijamii. Bana, hapa kuna comment ya Naprenyua anakuambia kweli Makabila wameenda familia nzima, askari wajipange, wakifanya masiara wanasutwa. Lakini pia kuna comment ya Gumbo Zawadi anakuambia kumbe Manara muoga hivi SA. Lakini pia kuna comment ya Anifa Mikdadi anakuambia ila Manara jamani, yeye mbona anatukana watu kibao na hajapelekwa polisi. Lakini pia kuna comment ya Official Milan anakuambia mbona mapema hivi, semaji anafeli wapi? Lakini kuna comment ya Mungule anakuambia kazi ipo. Lakini kuna comment ya Kikedi anakuambia kwani kuitwa polisi ndo jambo la ajabu, aende mahakamani sasa. Lakini kuna comment, walokuja comment ni wengi sana kuhusiana na hizi video ambazo zinamuonesha Dulla Makabila akiwa anawasili kituo cha polisi cha Oysterbay, lakini pia akiwa ameongozana na dada yake ambaye naye pia ameweza kuwasili kupitia kituo hicho hapo cha Oysterbay. Lakini kuna comment ya Monali anakuambia tuliosema tupo na Dulla mpaka apelekwe polisi, tuendelee kulike hapa. Lakini pia kuna comment ya Code Breeze anakuambia mbona anaenda cha Oysterbay. Lakini kuna comment